Hapo.
Ah, sema huyo akili zake mbili. Dr. Maarufu.
Mm.
Naona kiongozi, sasa hapa unakuwa sha set hapa.
Mm. Mhm.
Hapa joto inategemea na siku ambayo umeweka vifaranga.
Mm.
Kwa hiyo joto chini hapa siku kwanza unaweka 37, 35 joto chini, joto la juu 36.
Mm.
Kwa hiyo ikifika wiki ya pili unabadilisha hapo unaweka 30 34, unashusha hapa 34, huku unashusha nako unashusha 30 35.
Mm.
Kwa hiyo kiwango cha chini 34, kiwango cha juu 35.
Mm.
Bana unabonya hapa katikati mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne inakuwa tayari ishajiseti.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo sasa ukiweka kwenye hili na kwenye brooder yako.
Mm.
Hii unaweka kwenye vifaranga walipo.
Mhm.
Kwa hiyo utaona joto likizidi balbu inazima. Kwa hiyo hii hapa inaendelea kuwaka kwa ajili ya kuwapa mwanga.
Mm.
Lakini balbu inakuwa imeshazima kwa sababu joto nalo lilikuwa linahitajika kwenye brooder hapo imetoshea.
Yeah, okay. Mm.
Kwa hiyo hii ndio umuhimu sasa wa hii automatic brooder.
Mm.
Na faida yake. Kwa hiyo inakusaidia hii
Kwa mfano nikitaka hizi zikae mbili.
hizi kama zikae mbili mpaka sasa hapo sasa mpaka unafungia balbu nyingine hapa.
Mm.
Sasa mpaka utafute fundi au uilete hapa kwa ofisini tukutengenezee njia.
Aha. Ah.
Na maana tunamuulizaga mteja anataka ya njia ngapi.